Lakini nataka nizungumze kwa habari ya Yesu na uponyaji wake, kwamba Yesu ni mtu mwenye huruma, tena si mtu kama mtu. Biblia inasema mwanadamu kweli, Mungu kweli, amekuja kutuhurumia. Ndio maana leo tunasimama. Wengine tulikuwa tu tumeshakufa, wengine tulikuwa tu tumeshapotea, wengine walitakiwa wawe hata makahaba wakubwa, wengine walitakiwa wawe na ukimwi saizi.
Ya, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Kwa majina nadhani mnanifahamu, Pastor Elisha Gazeti. Ninamshukuru Mungu kwa kile nilichokiona. Niseme nakupongeza tu na kupongeza sana sana tena na sana Pastor Cassian kwa mapambano yanayoendelea dhidi ya kuhubiri injili ya kweli. Na kingine ninasema mnapambania watu wengi, lakini sasa hivi unabii umeongezeka kuwa unabii wa uongo. Watu wengi wengi sana wanapanga mipango na plani kwa ajili ya kupata pesa. Na wewe umekuwa mtu mmojawapo wa kupambania injili ya kweli, nadhani unajua siri zako, wewe ndio unaozijua. Na kingine sio peke yako, pia ninampongeza kakaangu pale Mbarikiwa kwa kazi nzuri anayoifanya. Pia ninamshukuru sana kwa sababu amekuwa mtu mmojawapo pia wa kupambania injili ya kweli. Katikati ya uongo huwaga anajiweka pembeni mara nyingi sana sana sana. Mimi ninawasihi tu msiache mapambano. Hao wengine wanaosema wacheni waseme, lakini mwisho wa siku sisi kama watumishi wa Mungu tutawajibika kuyajibu haya. Asanteni sana, endeleeni na mapambano. Na mimi ni mmojawapo wa kupinga iko kitu sana. Tanzania imekuwa Tanzania ya manabii. Tanzania imekuwa Tanzania iliyoharibika kwa watumishi wengi, siku hadi siku kwa plani zao, wachungaji wanazidi kusomea uchungaji, lakini plani yao ukiangalia vizuri ni pesa. Je, nabii mkuu ni nani zaidi ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo mwenyewe? Nabii mkuu watu wanajipa jina ya manabii mkuu. Nabii mkuu ni nani? Katikati ya manabii, nabii mkuu ni nani? Tanzania kuna nabii zaidi ya Yesu? Kuna nabii gani ambaye anaweza kumpita Yesu? Kwa viwango hivi vya kizazi hiki tulichopo, kuna nabii mkuu? Tunadanganyana. Acheni kuhubiri injili ya uongo. Wewe Jodevi unaoniona wewe utapigwa.